Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad as-sadiq al-amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli waqtin wa hin, wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin, wa alayna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, ibadallah, fa inni usikum bitaqwa Allah. Ma'ashara al-hadirin, ni neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwafikia mja wake akaweza kufika katika jambo ambalo kwamba ni madhhar katika madhahiri ya kuonesha kuwa umemkubali Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tumwabudu na akatuwekea zile ibada tofauti tofauti, wakati wewe uwapo kwenye ile ibada huwa umesimamisha sura katika yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekutaka uyafanye. Huwa limebakia jambo moja tu peke yake, kuiweka hakika ya ile ibada. Ina maana haitoshi mumin kuswali akaona ashafanya litakiwalo, lakini yatakiwa baada kuwa yeye yuwaswali, kabla hajaswali yuwaswali kwa ajili ya nini? Kabla hajafunga yuwafunga kwa ajili ya nini? Kabla hajatoa yuwatoa kwa ajili ya nini? Kabla hajazungumza yuwazungumza kwa ajili ya nini? Kabla hajanasihi yuwanasihi kwa ajili ya nini? Sababu kuna watu wasimamisha dhahiri la ibadati, yani ibada sura yake, picha ya ibada, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatukana watu kama hao, akawaambia kwamba hao bado hawajafanya vile itakiwavyo, sababu hawajamfanyia yule atakiwao afanyiwe. Kuna watu waswali kama watu wanavyoswali, wafunga kama watu wanavyofunga, lakini wao hawamo ndani ya Uislamu, wana unafiki na ni maradhi mabaya haya. Lakini waswali, wahudhuria mpaka darasa za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikihudhuria, mpaka kwenye vita walikuwako. Lakini je, iliwatosha ile picha ya nje tu kwa wao wamehudhuria kwenye vita, wao wamehudhuria msikitini, wao wamefunga Ramadhani, wao wametoa zaka, ilitosha? La, haikutosha. Ilikuwa bado hakika ya kufanya lile jambo walifanya kwa ajili ya nani? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Musa, aqimi salata lidhikri, ukiswali swali kwa ajili yangu mimi, ukifunga funga kwa ajili yangu mimi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatukana wanafiki, akawaelezea sifa yao, akasema wala yatuna salata illa wahum kusala, hawaji msikitini ila waja hali kuwa ni kusala, wavivu. Lau sikuamrishwa kazini, haya msikitini singekwenda. Lau sikutolewa nyumbani, haya nenda msikitini, singekwenda. Lau kungekuwa umeme haukuzimika nikakosa kutizama ninachokitizama kwenye TV, singeswali. Au wakenda msikitini, wenda kwa nishati, wenda kwa morali, lakini lengo la kwenda yurauna nnas, wanaonesha watu kwamba sisi twaswali sana, sisi twasoma sana. Lengo lao si kuwa kumuonesha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nimekuja kutekeleza ibada yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikuwafikia ukaja katika sehemu ya madhahiri al-ibada, picha ya ibada kama hii faradhi ya Ijumaa, yataka uangalie umekuja kwa lengo gani.
Na juma ni kitu kilipewa kipawa mbele sana na sharia, na haswa khutba ya Ijumaa, ambao leo ni masikitiko kwamba watu wengi sana hawajui umuhimu wa hii khutba. Wao wanaona muhimu ni kufika ukapata ile swala. Lakini angalia, nikupe historia kidogo tu, kwa nini kwanza kuna hutubiwa kisha kuna swaliwa. Mwanzo wa Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja Madina, ilikuwa mwanzo yuwaswali kisha ndo anahutubu. Mwanzo akiingia tu anaswalisha kisha ndio anapanda mimbari ahutubu. Lakini ikawa baadhi ya masahaba wakajua kwamba umuhimu wa Ijumaa ni ile swala. Ikawa wakishakumaliza swala, kila mmoja mwenye shughuli yuenda kwenye shughuli zake, ambaye hana shughuli yuwakaa akasema ngoja tusikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam atatuambia nini. Usione wewe khatibu wa leo watu hawakusikilizi ukaona hawa watu wanafiki hawataki kunisikiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wakiondoka, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutufundisha sisi ummati wake, ummati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba jamanini, musitazame hiyo khutba kwamba haina umuhimu. Hiyo ndiyo lengo la nyinyi kwa kuondoshewa rakaa mbili mukaekewa khutba mbili, ili mupate munufaike katika maelezo mtakao kuelezewa. Mpaka siku hiyo walipoondoka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya, wa idha ra'au tijaratan au lahwa ninfaddu ilaiha watarakuka qaima, watarakuka qaima. Wakisikia biashara, wakisikia machezo aina yoyote, infaddu ilaiha, wanaondoka wakakuacha wewe kwenye mimbari, wakaiendea biashara kama hiyo, kila mmoja yuwakimbilia. Zamani ilikuwa Ijumaa ni soko kabisa, kila mwenye biashara yake huja, ili watu wakitoka msikitini umewapata watu wote, na haswa kipindi kile watu wote walikiswali na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kila mwenye bidhaa alikiileta kungojea watu kuteremka msikitini, ndio nafasi yangu ya kuiuza bidhaa kama ile. Wao wakaona hili ni sawa, mi kila mmoja akimbilia ataka kama kununua fruti apate papai nzuri, tende nzuri, chochote upate kile first quality. Ukichelewa utakwenda kupata zile za kubakia bakia. Sasa mwache Mtume aendelee, sisi tuache tukapatilize tukanunue vitu vizuri. Mwenyezi Mungu akasema watarakuka qaima, wakakuacha wewe umesimama. Wao wakaona lile la kukimbilia biashara zuri, lakini sasa mimi nakwambia wewe Muhammad, qul ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara, waambie hayo ya khutba ni bora kuliko biashara watakao kuikimbilia. Ndio baada ya kuteremka aya kama hini ikabadilishwa ikawa mwanzo lazima iwe khutba, baadaye ndio kuswaliwa. Lakini imekuwa bado Waislamu hawajajua malengo na makusudiwa ya kuwekwa kitu kama hichi. Mtu yongojea saa akasema, kuswaliwa saa 7, nitakwenda saa 7 ni wahi swala, akakosa khutba, na ndiyo ilikuwa malengo ya siku kama ya leo. Maudhui nilikuwa nimepanga kuyazungumza ni maudhui ishaatul fahisha, kusambaza machafu. Ulimwengu wa sasa twafanya mambo saa ingine tukaona kwamba haya mambo ni uchungu wa dini, ni kupenda kutanabahisha, ni kupenda kuwarifisha watu mabaya yaliyoko. Ile hamasa ikikupata, ukisikia jambo lolote wewe tayari ushalitangaza, tayari ushalisambaza, sawa ni kwa kauli, kwa kuizungumza, sawa ni through media au ni hizi wasailul i'lam au hizi social network kwenye Facebook, Twitter, Instagram, kitu chochote wewe ukishakuwa umekisikia tayari na wewe wataka kukisambaza. Yameenea maradhi haya, mtu kuweza kuzungumza jambo lolote la mtu bila ya kujali, na pengine yaweza kuwa lile jambo Aona hili limevunjiwa heshima dini, wache na mimi ni watahadharishe Waislamu wenzangu. Ye akaona kwa ile hamasa afanyao yuwafanya mambo mazuri, kumbe hajui na yeye yuwasaidia katika kusambaza baya, kutangaza baya lolote. Ishaatul fahisha. Fahish, fuhshi ni kilima cha Kiarabu, maana yake kila jambo ambalo kwamba hata kulizungumza haifai laitwa fuhshi. Jambo lolote hata kulizungumza pia. Ndio ukaona katika mambo mabaya zaidi ni zina, imeitwa innahu kana fahisha, yani hata kuizungumzia hufai. Fai kuelezea zina, fai kusema fulani amewahi kuzini, fulani ana tabia zinaa, fulani la. Una mashahidi, uende kwa hakim uelezee, atahirishwe yule mtu kama yule. Huna mashahidi, nyamaza. Ndio hata Saad alikuja, ni sahaba huyu, alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi naona mambo ya Kiislamu nakubaliana, lakini ati mimi nimuone mtu na mke wangu hivi, ati kisha nije nietelete mashahidi wanne ahukumiwe? Mimi kwangu haliko hilo, mimi nitawatia upanga wote kama mshakiki, moja kwa moja. Mambo ati mimi nitoke huko, mashahidi njoo mshuhudilie ili twende tuje kwako kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia Saad sawa sawa, huo ndio uume. Alimwambia la, hii ndio haki ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka, kwa sababu watu watauawa kisha kisingizo useme huyu nimemkuta na mke wangu. Watu watatukana kisingizo huyu amenirea kinyume, lete mashahidi tumtahirishe. Kisha akawazungukia masahaba akawaambia, mwashangaa kusikia Saadi wazungumza mazungumzo kama haya kuwa ana ghera na mkewe? Wallahi ana aghyaru min Saad. Ikiwa masala ya mtu kuwa na ghera na mke wake, mimi nina ghera zaidi kumshinda Saad. Wallahu aghyaru minni wa min Saad, na Mungu una ghera kunishinda mimi na kushinda ghera ya Saad. Mungu hapendi kumwona mtu yenda kinyume na sharia yake, lakini Mwenyezi Mungu ni mstahimilivu, Mwenyezi Mungu ni msubirivu, Mwenyezi Mungu akupa nafasi wewe. Inna Allaha la yumli lidhalim, Mungu yuwampa nafasi yule anayefanya makosa asa arudie, lakini yuwasikie utungu sana. Wewe unavyojihisi mtu akikuharibia kazi yako, mtu akikuharibia jina lako, ule uchungu unaosikia humshindi Mwenyezi Mungu anapokuona wewe unapoasi. Lakini Mwenyezi Mungu yuwakupa muda, asa utarudi, asa utaregelea kwa Mola wako, asa utatubu. Lakini usione labda Mwenyezi Mungu hata Mungu hasikii chochote, hapendi. Atuambia katika hadithi, inna likulli malikin hima, kila mfalme ana boma lake na hapendi kuingiliwa katika boma lake. Wa inna hima Allahi maharima, boma la Mwenyezi Mungu ni yale mambo aliyoyakataza. Ukishakuwa ukiyafanya wewe ushaingia kwenye boma la Mwenyezi Mungu bila ruksa. Lakini Mwenyezi Mungu ni mstahamilifu. Ishaatul fahisha, kutangaza mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia katika surati Nur aya 19, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wale ambao kwamba wapenda, wafurahi kupenda na kukifanya kile kitendo. Manake mara nyingi afanyao kitu mara nyingi hufanya kwa kupenda. Kwa hiyo wale ambao kwamba wao wafanya kitendo hichi na wapenda kusambaza, kueneza, kueleza uchafu kwa watu ambao kwamba wao wana imani. Wenye imani ni wale ambao hawapendi kujua machafu. Wewe ukawa utawalazimisha lazima walijue chafu fulani. Mwenyezi Mungu asema falahum lahum adhabun alimun fi dunya, ni yao wao nimewawekea adhabu kali duniani kabla ya akhira. Watapata adhabu kali duniani kabla ya akhira. Suala ni wangapi wafanya mambo kama haya? Twasikia tu ukaambiwa apewa adhabu duniani kabla akhira. Sijamuona mtu siku moja mara mkono umepetuka hivi, mara jicho limeenda kombo, mara guu limetoka, mara amepatikana na hili na hili. Mbona hizi adhabu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu yuwaahidi waja wake hatuzioni?
Miskini. Wallahi, lao tungejua adhabu anazotuadhibu Mwenyezi Mungu ambazo hazifungamani na viungo, tungeridhia tupate adhabu kwenye viungo. Wewe waswali, ushawahi kuiona swala hii? Swala unayoswali ushawahi kuiona ladha yake? Ushawahi kusikia raha kwamba mimi nazungumza na Mola wangu? Ukaona tamu, na wakati wapiga salamu ukawa wahuzunika, wasikitika kwamba wakata mawasiliano baina yako wewe na Mola. Wakati wewe walillahi almathalul ala, wakati wazungumza na ule umpendao, credit ni kidogo, wamwambia credit haitoshi, natamani nizungumze kwa urefu siku nyingi, au natamani kuzungumza na wewe, au nikizungumza na wewe husipendi simu ikatike, au waiona low battery chaja yaisha, wasikitika, wahuzunika. Leo wewe wasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali gani mbele yako ukisimama? Wakati wapiga salamu wahisi kwamba kulikuwa na mawasiliano? Ulihisi kwamba wewe wazungumza na yeye, wajua kwamba na yeye wazungumza na wewe? Au siku zote Allahu Akbar, hata hujui wasimama mbele ya nani na wazungumza na nani? Huoni hii ni adhabu Mwenyezi Mungu akupa wewe? Wasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'an, ushawahi kusikia ladha ukaipita aya ukaona raha? Maneno ya Mungu haya, maneno tamu, maneno mazuri. Ukisoma hutaki shughuli yoyote, ukisoma husikii jambo lolote. Wewe wakaa ukafanya mahesabu, wakaa ukapangilia mipangilio, ukasema bwana, sasa niko katika jambo very complicated, sitaki kushughulishwa na lolote. Je, wakati wa kusoma Qur'ani hutaki kushughulishwa na kitu? Huku wasoma mwambia engeza sauti ya TV, nimesoma na huku nasikiliza. Huoni wewe ni Mungu amekukosesha, amekupa adhabu ya kukutoa ladha ya kuyapata maneno yake? Wewe wajua ladha katika skirimu, pilau, biriani, hujui katika taa kuna ladha? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia dhaqa ta'mul iman, amepata tamu ya imani, ameionea raha tamu imani. Ile imani ina tamu. Ushawahi kuionea imani yako tamu? Ukitaja Mwenyezi Mungu wakati umekaa wataja Mwenyezi Mungu, wasikia raha ile ladha. Ala bidhikrillah, ala. Hata nyinyi watu wa Mombasa sema ala, kumbe ni hivyo. Basi Mwenyezi Mungu akwambia ala, jua bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ukimtaja Mwenyezi Mungu roho yapata itminani. Je, wewe ukimtaja wasikia itminani katika roho yako? Wasikia ladha? Waona tofauti? Au wewe kutaja kwa Mwenyezi Mungu na kutaja kitu chochote na jina lolote sawa sawa? Ukimswalia Mtume wahisi nini? Wakati ukiwa kwenye sijda, wakati usiku ukiinuka, au huinuki kamwe usiku wewe? Wewe huoni hizi ni adhabu Mwenyezi Mungu kukataza wewe usiinuke usiku ukazungumza na yeye? Mwenyezi Mungu atuambia katika hadithi al-Qudsi, kadhaba man yad'i mahabbati, mrongo anayedai kuwa yeye wanipenda mimi. Wa idha janna alayhi al-lailu nama, usiku ukiingia yuwalala. Alaysa kullu habibin yuhibbu an yakhluwa ma habibihi, si kila mtu hupenda kuwa faragha privacy, sijui ndo mnahitaji hiyo kuwa private na ule ampendaye. Private yako na Mola wako ni usiku. Wewe wadai wampenda, ushawahi kuinuka? Kwa nini usiinuke? Sababu hataki uinuke, hataki uwe na yeye private. Wewe waweza kuweka appointment na mtu tu hivi hivi mpaka akwambie bwana, ngoja tutaangalia, takwambia lini utapata nafasi. Waona kuweka appointment na Mungu ni jambo rahisi? Mpaka yeye atake, mpaka atoe idhini. Ushawahi wewe ukalia ukaona kwa nini mimi Mwenyezi Mungu nasikia tu watu walikiinuka usiku, watu wakiinuka usiku, kwa nini mimi nisiinuke? Hujawahi kuona hii ni adhabu? Wakati ukitoa waona raha kwamba wewe Mwenyezi Mungu amekuwafikia ukatoa. Wakati ukipewa wamshukuru Mwenyezi Mungu alomsahilisha huyu akamsahilisha na moyo wake mpaka akakupa ladha katika mambo unayofanya katika taa. Kwa hiyo falahum adhabun alim, hii ni adhabu mbaya zaidi. Afadhali adhabu ya kufiliwa na umpendaye, afadhali adhabu ya kukosa mali, afadhali adhabu ya kukosa chochote, lakini kukosa halawa, utamu katika ibada, haya ndio maradhi mabaya, na haya hakuna ya ulizi yao. Watamani kumwona mtu akaja kwambia, Sheikh, mimi naswali siku zote lakini mbona sijahisi ladha ya swala? Mimi nafunga Ramadhani ya ngapi sasa, sijahisi ladha ya swaumu, siri ya swaumu sijaipata.
Mimi nasoma Qur'ani sijapata ladha ya kusoma Qur'ani. Haya mabaya tuyafanyayo. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, wale ambao kwamba wapenda kusambaza machafu. Haifai kusambaza machafu. Ukiliona jambo lolote, Mtume sallallahu alayhi wasallam atwambia, man haddatha bima absarta ainahu, yoyote yule atakayekuzungumza kwa aloona, sio ameambiwa fulani ameona, ye mwenyewe ameona live, mmeona hivi. Wasami'at udhnahu, ye mwenyewe amesikia. Fahuwa min alladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladhina amanu, huyo yuandikwa umeona na ukazungumza. Sasa nimeona nifanye nini? Njia ni mbili, sitiri, nasihi. Sitiri kwanza, kisha nasaha. Mpe nasaha ule alofanya. Sisi hatukuwekwa ni waja wa kwenda kufedheheana, sisi tumewekwa ni waja wa kustiriana. Bwana nasikia bwana namuona fulani na fulani, bwana sijui kuna mipangilio gani. Wewe ni katika alladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladhina amanu. Haya, umeona kitu umekipiga na picha, hukutosheka, umekwenda na ukakiposti. Kila anayeona waandikiwa dhambi za wewe umeeneza machafu. Kila anayeona, haswa vijana siku hizi wamekuwa wataka kuifanya ile peji yake iwe active, basi yeye haangalii yuwaposti kitu gani, na ujue unachokiposti hapa cha postika huko, wekewa. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, dogo na kubwa laandikwa. Wewe usione masala yamepita kwenye FB, ni masala kwamba yenda huko, akaunti unayoifungua hapa unajifungulia huko. Ukifungua kusambaza mema wajiongezea mwenyewe katika buku lako mema. Ukifungua ukajisambazia mabaya wajiongezea wewe mwenyewe. Na siku ya Kiyama utaambiwa iqra kitabak, soma mwenyewe sasa leo. Kafaa binafsika alyawma alayka hasiba, tosheka mwenyewe, jihesabie wewe mwenyewe sasa, jitazamie, usema najuta, fadhali kama nilikuwa sifanyi mambo kama haya. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man ashaa alfahisha, yoyote atakaye kusambaza mabaya. Umeona mtu ana tabia mbaya, ukaenda ukaielezea, fa alayhi nakal wa in kana sadiqan, atapata adhabu kali hata kama ni kweli kweli nimeona. Hufai kuzungumza. Ndiyo twakubali wewe umeona, lakini je, sharia imekwambia kila ukionacho ukizungumze? Kwa hiyo Mtume atuambia yoyote mwenye kusambaza baya na kuwa hata kama ni mkweli, fa alayhi nakal, atapata tu adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah atuambia, al-amilu al-fahisha, yule anaofanya baya, walladhi yushi'u biha, na yule ambaye atakwenda kusambaza. Sikiliza vizuri hapa, watu wamefanya wao mabaya, wewe ukaenda ukayasambaza, atuambia fil ithmi sawa, wewe wapata madhambi kama ya yule. Wewe ukufanya lakini wewe mkwenda kusambaza. Ukisambaza madhambi yake na yule alofanya ni sanjare sawa sawa. Angalia ubovu, angalia ubovu. Kwa nini usisambaze mema? Nakumbuka juzi kuna bwana mmoja alinitumia picha nguruwe yuko juu ya Alkaba. Ananiambia, ustadh, hukumu ya kuposti picha kama hii, watu wenye kufanya mambo kama haya, mwanamke ametia mswahafu kwenye chupi ukaposti, na Muislamu asimlani mtu kama huyu, ana hukumu gani? Nikamwambia, wewe mwenye kuposti una madhambi. Sasa ustadhi, si lazima wao lengo lao ni sisi Waislamu tusambaze uchafu. Wewe umeona nguruwe yule Alkaba, wewe kamswahafu ile Alkaba uposti. Wewe hujawahi kuposti jema. Wewe ataka mtu akosee kisha wewe ubandike picha useme kama kweli wewe una imani sema laanatullahi alayhi. Wewe unalipi zuri? Uliwahi kutukua picha msikiti ukasema semeni Allahu Akbar? Wao wasambaza mabaya, wewe sambaza mazuri. Njia ilikuwa rahisi.
Lakini sasa sisi wenyewe tuwasaidia wao, wao watatengeza, wataposti, na sisi ndo tutawasambazia. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba utakapokuona au ukasikia ayatina, aya zetu, yukfaru biha, watu huzitukana, huzikanusha, au yustahzau biha, au hufanyiwa shere, fala taqudu ma'ahum, usikae na watu kama hao, hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waanze kuleta mazungumzo ambayo si hayo. Ukiona mazungumzo yoyote ambayo kwamba hayafikiani na Uislamu, yatangua maelezo ya Uislamu, ondoka katika mazungumzo kama hayo, ondoka katika peji kama hiyo, mpaka wabadilishe topic. Kwa nini? Idha mithlukum, ikiwa na wewe utashare, ikiwa na wewe utaandika, wewe na wao waliofanya yale mumekuwa sawa sawa. Qur'ani imeshatueleza hapa. Kwa hiyo tutahadhari kushare share, kuposti posti zitu, wewe ukaona kwamba ni hamasa, nataka kutahadharisha watu fulani ni kadhaa, fulani ni kadhaa, faltani ni kadhaa, utajipatia madhambi ya bure. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'na wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim waja'ala munqalabana wa munqalabakum ila jannatin na'im. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Fattaqullaha ya ibadallah wa ahsinu yarhamkumullah, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ibadallah, katika namna za kueneza machafu, baada ya kuelezea adhabu ya mwenye kueleza machafu, namna ya kueneza machafu. Namna ya kueneza machafu kuna njia nyingi. Kuna kumsema mtu, ukamsema fulani ni kadhaa, fulani ni kadhaa, fulani ni hamujui. Kama sasa haswa ndugu zetu wanasiasa, ukisha kuingia katika mfumo wa siasa huwa kama Mungu amekuhalalishia wewe, madamu wataka kupigania, atikisha yeye ataka kupigania Waislamu watu wadhulumiwa, na yeye mfumo wa kupigania hudhulumu Uislamu. Aje amtukane Muislamu mwenzake juu ya jukwaa mwanzo mpaka mwisho. Hata asokuwa Muislamu hukwambia wewe mtukane, hata asokuwa Muislamu hukwambia wewe mtukane, hukwambia wewe mtolee aibu zake, hukwambia wewe mtolee siri zake. Na usitukulie wanasiasa tu, yoyote atakaye kutaja machafu ya mwenzake, huyu yuingia katika hii aya, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, ni mmoja katika anayesambaza machafu. Kadhalika wanawake kutoka uchi, wamekatazwa kutoka uchi. Mke wako akitoka uchi, binti yako akitoka uchi, yueneza machafu kwa ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu, na haitakiwi kueneza machafu. Wewe ukitembea uchi, mwanamume na wewe una kipimo chako cha mavazi. Leo ni wanaume wangapi huvaa ukawaona sehemu zao za makalio na hawajali, ye huona ndio modo, kumbe hajui, yuwatembea uchi, yuwajipatia madhambi, yuwahesabiwa ni katika wale ambao kwamba wasambaza machafu. Jistiri wewe mwanamume, jistiri, na wewe mwanamke jistiri. Ukitoka uchi Ujue wahesabiwa ni katika wale ambao kwamba yuhibbuna an tashia alfahisha. Kuposti, mwanamke anapoposti picha yake, haswa ikiwa ina pambo au yuko wazi nyele au yuaonekana hajmu yake, yani ana kifua saizi gani yuaonekana, yuhesabiwa ni katika wenye kueneza machafu. Ana adhabu hapa duniani kabla ya akhira. Kadhalika kusambaza habari mbaya, kama ni kwa WhatsApp, kama ni kwa SMS ya kawaida yoyote, mmeona leo, na pengine hata habari wewe hujaihakikisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, mukipata jambo lolote mwanzo takeni uhakika, sio kila ulisikialo tayari na wewe unataka kumsambazia mwingine. Hata kama ni kweli hufai. Leo ni majumba mangapi yamevunjwa kwa ajili umemsikia fulani anavyotuzungumza? Stahamili, subiri, msitiri. Lakini sio wewe boss, bwana, hawa jamaa kuendelea kinyume na mimi nina ushahidi mmewarekodi. Kwa nini upende kusambaza mabaya? Kwa nini wewe uwe mtumishi wa Ibilisi? Ibilisi hakupata mtu wa kumtuma ila wewe. Kuwa mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa hapendi akuona mtu yuwatwaja mbele yake kwa ubaya, hapendi kuletewa habari mbaya. Lakini Ibilisi haoni raha, lazima tahfiz, lazima akutietie, bwana mpelekee bwana, unayo proof wazi kabisa hiyo, mtumie, mtumie na fulani, tena usimtumie peke yake. Wewe wahesabiwa ni katika innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha. Haya ni maradhi yameenea. Mtu kutaka kujijenga yeye jina lake, aona hawezi ila kwa kutumia njia ya kumvunjia mwenzake jina. Makosa. Wewe utabaki ni wewe na yeye atabaki ni yeye. Tafuta ni njia gani utaweza wewe watakiwa umuinue mwenzako kabla hujajiinua wewe. Kadhalika kupeana channel ambazo kwamba hazifai, au kupeana linki. Bana, kuna channel fulani hiyo au kuna linki fulani ukiingia hiyo, utaona mambo wewe mwenyewe utajionea. Ni kusambaza machafu, haifai. Wewe sambaza mazuri, eneza mema, tambaza linki. Ukitaka kudownload Qur'ani, ukitaka kuangalia tafsiri, ukitaka kusikiliza mawaidha hii. Lakini nyimbo fulani ukitaka mahala kadhaa, wahesabiwe ni katika ambao kwamba wasambaza machafu, nyimbo maneno mabaya, nyimbo maneno hayakukurubishi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aghani majina, maneno machafu, maneno ya kukupeleka ufanye mabaya, haifai kusambaziana. Nirushie na mimi hiyo nyimbo, ambia la, kiwa mimi Mungu amenionda mbakie nao mimi. Na yule akienda kusambaza, ujue na wewe percentage yako ipo, basi kila zikisambaa na wewe wapata fungu lako. Kwa nini twadharau? Usione mafungu yapatikana kwa hizi nisba zapatikana katika biashara zetu tu hizi, hata katika madhambi na mema ni hayo hayo. Man dalla ala khairi, ukimjulisha yoyote jambo zuri, wewe utapata thawabu zake, na kila atakayekufanya na wewe percentage utapata. Na pia ukimfundisha mtu shari, ukimfundisha mtu shari, tahadhari kumfundisha mtu shari, tahadhari kumjulisha mtu njia ya kufanya shari. Yeye akifanya na yeye akaenda kumfundisha mwingine, silsila yaendelea, percentage unayo tena sawa sawa, haupungui malipo. Kwa hiyo tutahadhari sana. Mada ni ndefu, wakati ni mfupi. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia siku nyingine insha Allah tutakuja tuikamilishe. Lakini ndugu zangu, tutahadhari, tupendeleane mema. Ajaye kukutia fitna ya jambo lolote, mwambie samahani bwana, samahani, mimi sipendelei, au mimi si mtumishi wa Ibilisi. Bwana, nina huu ujumbe na wewe nataka uniusambaze. Mwambie la, kiwa wewe umeona wataka kumtumikia Ibilisi, mtumikie wewe, lakini mimi sitaki nimtumikie. Mimi nataka niwe ni mtumishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kuwa na imani ni kukithiri kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemswalia yeye katika Qur'ani, Na akatutaka na sisi tumswalie kwa kusema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa radiyallahu ta'ala an jami' sahabati rasulillahi ajma'in, Sayyidina Abu Bakar wa Sayyidina Umar wa Sayyidina Uthman wa Sayyidina Ali wa jami' ashabi rasulillah wa azwaji rasulillah wa ahli baiti rasulillah wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Awakumullah, nasarakumullah, ayyadakumullah, hafizakumullah. Ibadallah, inna Allaha amara bi thalathin wa naha an thalathin, faqumu lima amarakumullah bih wantahu amma nahakumullahu anhu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al karima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi a'la wa a'azzu wa atammu wa ashrafu wa akbar wa aqimis salah.
الله أكبر.